Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Innal hamdalillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin sayyidina Muhammadin sallallahu alayhi wasallam wa ala alihi wa ashabihi ajma'in, amma ba'du. Watukufu na darsa na wale wote ambao wanafuatilia darasa zetu hizi kupitia channel yetu Sheikh Said bin Nyange Online TV, walillahi alhamdu, kwa mara nyingine tena kama ilivyo kawaida kwa siku hii ya leo ya Jumatano baada ya swala magharibi, tunakuwa na darasa letu hili juu ya hadithi za Mtume sallallahu alayhi wasallama kupitia kitabu mashuhuri Matnul Arbaina Nawawiya. Na leo hii tutaondokea hadithi ya 29. Tunakusihi ndugu mpenzi wa darsa na ndugu mtazamaji wa video zetu hizi kuweko pamoja na sisi mwanzoni hadi mwishoni. Insha Allah kheri kubwa itapatikana kwa sote. Hadithi hiyo ya 29 ni hadithi aliyoipokea Muadh bin Jabal yenye anwani isemayo abwabul khairi wa masalikul huda, milango ya kheri kwamba ni mingi, lakini na mapito ya uongofu ni mengi. Kuna mambo mengi ukiyafanya utakuwa umeongoka, yani ni mtu mzuri, lakini na kuna mambo mengi ukiyafanya unakuwa umeingia kwenye milango ya kheri. Yote hayo atatueleza Mtume sallallahu alayhi wasallama kupitia sahaba wake mpendwa mwenye uelewa mkubwa katika dini Muadh bin Jabal radhiyallahu anhu. Hadithi hiyo ya 29, an Muadh bin Jabal radhiyallahu anhu, hadithi ni kutoka kwa Muadh bin Jabal amuiradhi Mwenyezi Mungu, qala, kasema, kultu, nilisema mimi kama Muadhi, ya Rasulallah, ewe mjumbe wa Mwenyezi Mungu, akhbirni biamalin, niambie mimi juu ya mali, yudkhiluni aljanna, itakayoniingiza mimi peponi. Kama nitaifanya amali hiyo kwamba itakuwa nimesababika kupata pepo, hebu niambie amali kama hiyo nijitahidi. Wayubaiduni anin nari, na amali ambayo itaniweka mbali kutokana na moto, itakuwa imeniingiza peponi, kwa maana imenisogeza karibu na pepo, lakini na ikawa amali hiyo imeniweka mbali kutokana na moto. Akhbirni, niambie mimi, biamalin, juu ya mali, yudkhiluni aljanna, itakayoniingiza mimi peponi, wayubaiduni anin nari, na ikaniweka mbali kutokana na moto. Qala, akasema Mtume sallallahu alayhi wasallama, laqad sa'alta an adhimin, e Muadhi, hakika umeuliza jambo kubwa, hakika umetaka jambo kubwa. Wa innahu, na hakika hilo, la yasiru, ni jepesi mno, ala man yassarahu Allahu ta'ala alaihi, juu ya yule atakayemwepesishia Mwenyezi Mungu mtukufu juu ya hilo. Lakini jambo uliloliuliza, ulilolitaka ni kubwa, nikuambie juu ya mali itakayokuwa ni sababu ya wewe kukuingiza peponi na ikawa ni sababu ya kuweka mbali na moto. Wallahi lakad saalta an adhimin, Muadhi, umeuliza jambo kubwa. Wa innahu, lakini hakika jambo hilo liasiru, ni jepesi mno, ala man yassarahu Allahu taala alaihi, juu ya yule atakayemwepesishia Mwenyezi Mungu mtukufu juu ya hilo. Basi ninakwambia, ta'budullaha, umwabudu Mungu, la tushiriku bihi shay'a, na usishirikishe pamoja naye kitu chochote, hata ile shiriki ndogo usiwe nayo. Na shiriki ndogo ni arriyau, ni kuonyesha mtu amali yake anaifanya apate radhi za Mungu, lakini na watu wamsifusifu, wampongeze. Pia amali kama hiyo, kwa vile nayo ni ushirikina, hata kama ni mdogo, basi usiwe nayo. Taabudu llaha, umwabudu Mungu, la tushiriku bihi shay'a, na usishirikishe pamoja naye na kitu chochote. Watuqimu salata, na usimamishe swala tano kama zinavyotakiwa kwa nguzo zake na sharti zake kwa wakati wake. Watuti ya zakata, na utoe zaka. Uwezo ukiwa nao wa kutoa zaka utoe zaka. Watasumu Ramadhana, na ufunge Ramadhani. Mwezi ukifika wa Ramadhani hakuna dharura ufunge, afya kama inaruhusu. Watahuju albaita, na uende kuhiji kwenye nyumba ya Kaaba huko Maka, ukawende kuhiji, uwezo ukiwa nao ufanye hivyo. Ina maana majibu haya hayamhusu Muadhi bin Jabal tu, kwa yoyote atakayekuwa na mkakati wa haya kwa lile aliwezalo, basi Mungu atakuwa kamwepesishia kuingia peponi. Mwabudu Mungu, usimshirikishe na kitu chochote, na hutolijua hilo kama hutosoma. Usome na mpaka ujue shirki ni ipi na njia zake ni zipi na aina zake shirki ni zipi, ndiyo utafanikiwa kwamba wewe utakuwa kwa kipengele hiki umepita, si mshirikina. Walillahi alhamdu, ukajitahidi kusimamisha sala tano. Kwa bahati mbaya uwezo wa kutoa zaka huna wala wa kwenda hija, lakini kufunga Ramadhani ukafunga, basi weka matarajio mazuri kwamba Mungu atakuingiza peponi. Lakini kama una uwezo wa kutoa zaka hukutoa zaka, una uwezo wa hija wa kwenda kuhiji hukuenda kuhiji, umejiwekea kizuizi kigumu mno kitakachokufanya wewe usiingie peponi. Na kama utaingia peponi baada ya kuingia motoni kwanza. Tumefahamiana? Kwa sababu mtu asiyetoa zaka alichoahidiwa ni kwenda motoni. Sababu Mungu amesema wasidhanie wale ambao wanafanya ubakhili kwa yale tuliyowapa kwamba ni kheri kwao. Sayutawakuna ma bakhilu bihi yauma alqiyama, watakwenda fungwa na yale waliyofanyia ubakhili kwa hayo siku ya Kiyama. Atafungwa wapi? Peponi? Kwa maana hiyo atakuwa motoni. Na ndiyo Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema, man atahu Allahu malan, mtu ambaye Mungu atampa mali, walam yuaddi zakata malihi, na asitekeleze usafi wa mali yake, hakutoa zaka, hakuenda hija, illa muthila lahu yawma alqiyama shujaan akraa, isipokuwa mtu huyu atakwenda kufananishiwa siku ya Kiyama kwa ile mali yake joka kubwa lililo kipara, lahu zabibatani, ambalo lina vidoto viwili vyeusi, limepevuka, ngozi halina bichwa lake. Joka hili yutawakuhu fi unuqihi, atafungwa nalo kwenye shingo yake, litampiga kama kamba hapa shingoni. Wayakhudhu bilahzamataihi, halafu lile jingine litamkamata sehemu hizi, litakuwa lile joka zaidi ya pima moja, kwa sababu watu wa peponi watakuwa makubwa nayo. Kwa hiyo litamkamata domo lake hapa, lile domo lile, na huko linamla linampiga sumu kali, na muda huo litakuwa linamwambia ana maluka wa ana kanzuka, mimi ndiyo ile hazina yako na ndiyo mali yako uliyokuwa unahisi utapata hasara kama utatoa zaka au utaenda hija. Kwa hiyo mtu yoyote asiyetoa zaka, asiyekwenda hija, ajitayarishe kwenda kukaa motoni wakati ujumbe ulimfikia akadharau, kwa maana hakuwa Muislamu kamili, hakuwa Muislamu mwenye kustahiki kuingia peponi. Kwa hiyo kwa yule mwenye uwezo wa kutoa zaka na kufunga ili aingie peponi nawe mbali kutokana na moto, ayafanye haya yaliyotajwa hapa. Mangapi hayo? Matano. Tumefahamiana eh? Matano hayo. Kwa yule ambaye atashindwa kwa hayo mawili, kutoa zaka na kwenda hija, basi na ajilazimishe na hayo matatu, kwa hayo ataingia peponi biidhnillah. Thumma qala, kisha akasema Mtume, ala adulluka ala abwabil khairi, naonaje nikufahamishe wewe juu ya milango ya kheri. Ala inategemea, kuna wakati inakuwa ni adatu istiftahi alkalami, kuna wakati ala inakuwa ni harfu tanbih, inamzindua mtu. Ala adulluka, je nikufahamishe wewe? Na hii ndio tafsiri ya nyuma yao inayotafsiriwa kisuala. Ala adulluka, nikufahamishe wewe, ala abwabil khairi, je milango ya kheri. Ndiyo tukasema hadithi hii imebebwa na anwani inayosema abwabul khairi, milango ya kheri, wa masalikul huda, na mapito, yani njia za uongofu. Sasa Mtume anamuongezea faida, ala adulluka, ye anamzindua, nikufahamishe wewe, ala abwabil khairi, juu ya milango ya kheri. Kwa vile kauliza kheri, hapahitajiki jibu kwamba aseme naam. Akaanza kumtajia as-saumu junna, funga ni ngome, inamzuia mtu, itamzuia mtu siku ya Kiyama kutokana na kwenda motoni, ikiwa ni ya faradhi, ikiwa ni ya sunna, lakini aifunge vizuri tu. Na Mtume sallallahu alaihi wasallama ameisemea funga, man sama yauman fi sabilillah, mtu atakayefunga ile siku moja kwa ajili ya Mungu. Wengine wakaonelea kwamba funga hii ni pale atakapokuwa msafiri wa safari za kheri. Wengine wakasema kullu saumin fi sabilillah, kullu siyamin fahuwa fi sabilillah, kila funga hiyo ni fi sabilillah. Sasa mtu atakayefunga ile funga moja fi sabilillah, katika njia ya Mungu, kaifunga vizuri kwa ajili ya Mungu, baada Allahu anhu minan nari 70 kharifan, Mwenyezi Mungu atakwenda kumweka mbali na moto wa Jahannam kwa kitambo cha miaka 70. Sasa anaambiwa Muadhi, mmoja katika milango ya kheri ya saumu junna, funga ni ngao, ni ngome. Na kwa nini iwe hivyo? Amesema Mtume sallallahu alaihi wasallam kwenye hadithi nyingine, as-saumu wa ramadhanu yashfa'ani lil'abdi yawm al-qiyama, Asaumu wal Qur'anu, asaumu wal Qur'anu yashfa'ani lil'abdi yaum al-qiyama. Funga na Qur'ani siku ya Kiyama, kila moja itakwenda kumwombea mja. Itasema funga ya Rabbi, au kwa riwaya nyingine ai Rabbi, e Mola wangu, abduka, mja wako huyu, manatuhu taama washaraba washahawati, nimzuilia chakula chake, matamanio yake, kinywaji chake kwa ajili yako ya Rabbi, shafini, e Mola nipe mamlaka nimwombee. Mungu ataiambia shafihu, nimekupa mamlaka, muombee asiende motoni. Na Qur'ani nayo itasema kwa upande wake, lakini hapa kwanza tuko kwenye funga. Wasadaqatu, na sadaka, tutfi'ul khati'ata, huzima makosa, hufuta makosa. Hii ndio imetumika neno kuzima kwa maana ya kufuta. Huzima makosa, kama yutfi'ul ma'u nara, kama vile ambavyo maji yanauzima moto haraka sana tu. Ukitoa sadaka wa ikhlas, Mungu anakusamehe madhambi yako, na kama kwamba umechukua mfereji unapiga maji kwenye kiwanja chako cha motoni. Kwa sababu sisi sote tuna viwanja viwili, kimoja kiko peponi, kimoja kiko motoni. Na Nabii Ibrahim alayhi salam amemwambia Mtume sallallahu alayhi wasallama, balighi minni ummataka salam, nifikishie salam zangu kwa umma wako, na waambie anna aljannata qi'anun, pepo ni jangwa tupu, ghirasuha, kipando chake cha miti ya peponi, subhanallah, alhamdulillah, la haula wala quwwa, akamtajia vitu kama hivyo. Sasa usije ukadhania kwamba kiwanja chako cha peponi kina miti, kina majengo. Miti na majengo ni zile amali zako, na ukisita hufanyi, na malaika wanasita hawajengi. Tumefahamiana eh? Wewe mathalani umesema subhanallahi wa bihamdihi au subhanallahi alazimi wa bihamdihi, unapandiwa mtende mmoja peponi, tende refu tamu zisizokokwa, utamu wake sio huu wa kidunia. Mitende hii upande mwenyewe hapa duniani kwa kukithirisha adhkari ikiwemo zaidi na zaidi subhanallahi wa bihamdihi au subhanallahi alazimi wa bihamdihi. Sasa unapotoa sadaka kwa ikhlasi kabisa ya halali, unakuwa ni sawa sawa na kuwa umechukua paipu unapiga maji kwenye kiwanja chako cha peponi, kwa sababu kila mtu ana viwanja viwili. Atakayeingizwa motoni ataonyeshwa cha peponi hakukiimarisha, atazidi kujuta, na atakayeingizwa peponi ataonyeshwa kiwanja chake cha motoni hakukiimarisha, na atazidi kumshukuru Mungu. Kama unataka usamehewe makosa yako, na kwa vile sisi ni viumbe, kullukum khata'un, kwa mjibu wa hadithi nyingine iliyosihi, nyote nyinyi ni wakosa, au kullu bni adama khata'un, kila mwanadamu ni mkosa sana tu, lakini wa khairul khata'ina at-tawwabuna, wakoseaji bora ni wale wanaokwenda alafu wakatubia. Sasa kama unataka usamehewe makosa yako mengi makubwa makubwa na madogo, basi ukiwa na cha kutoa usiwe mzito. Kila siku hakikisha umetoa sadaka, licha ya kule nyumbani kwako, kama uwezo unao. Isikupite siku mchana na usiku na ukawa hujatoa sadaka. Imamu Suyuti rahimahullah, Imamu Suyuti amrehemu yeye Mwenyezi Mungu, amesema sadaka imegawika vifungu vitano. Katika kitabu chake Khumasihi kasema sadaka imegawika vifungu vitano.
Kuna sadaka ya kumpa maskini, sio mlemavu, na kuna sadaka utakayompa maskini lakini ni mlemavu, na kuna sadaka utakayoitoa kumpa mtu wa family wa kukeni kwako, na kuna sadaka utakayoitoa kumpa mzee wako, na kuna sadaka utakayoitoa kumpa mwalimu. Basi sadaka bora ya zote ni sadaka unayoitoa kumpa mwalimu, kisha sadaka unayoitoa kumpa mzazi, kisha sadaka unayoitoa kumpa mtu wa family maskini, kisha sadaka unayoitoa kumpa maskini mlemavu, kisha sadaka unayoitoa kumpa mtu maskini asiye na ulemavu. Yenye malipo makubwa zaidi ni ile sadaka unayompa mwalimu. Lakini wewe kama ni mwanafunzi jiulize, hiyo sadaka uliyompa mwalimu ni miaka mingapi kama umewahi? Kwa sababu wanafunzi wengi huona labda mwalimu ndo ana uwezo, au sio? Hata tuliokuwepo hapa mkiangalia mnaweza kuona mwalimu ndo nini uwezo, au mnasema kwamba mwalimu anaweza kuwa na wanafunzi wengi wengi sana, lakini wanafunzi hawa wakakaa mwezi mzima au mwaka, ile nazi hawajawahi kumpa mwalimu. Wasome tu wao wakisha waende zao. Lakini ingelikuwa anasoma kwenye elimu nyingine ili apate kazi, wangelitumia pesa nyingi. Sasa watu wamekuwa ni vipofu kwa swali la sadaka. Kumbe kama kwamba ukitoa sadaka huendi motoni, kama kwamba iko hivyo. Kwa sababu gani? Mtume sallallahu alayhi wasallama siku moja amesema, ma minkum min ahadin, hakuna yoyote kati yenu nyinyi, illa sayukallimuhu rabbuhu laysa bainahu wa bainahu tarjuman, hakuna yoyote miongoni mwenu ila kuna siku atasemeshwa na Mola wake, baina yake na Mola wake hapatakuwa na mkalimani. Fayandhuru aymana minhu, mtu ataangalia kuliani kwake, fala yara illa ma qaddama, hataona chochote kama sicho alichokitanguliza katika kheri. Fayandhuru ash'ama minhu, ataangalia kushotoni kwake, fala yara illa ma qaddama, hataona chengine chochote isipokuwa kile alichokitanguliza katika shari. Fayandhuru min tilqai wajhihi, ataangalia upande wa mbele, fala yara illa nara, hataona chengine chochote kama siyo moto. Pepo iko wapi? Hajapita huyo. Lakini Mtume anatoa kinga kutokana na moto, akamalizia hadithi, ittaqun nara walau bishiki tamratin, jikingeni na moto umma wangu, pale ambapo panahitajika kutolewa sadaka, hamna cha kutoa, toeni sadaka ingawa kwa upande wako kwa tende ndo uliokuwa nao, toa, utakuwa una sababu ya kwenda peponi. Hii inaonyesha kwamba mtu kama anataka auzime moto wa Jahannam, kiwanja chake akitie maji tena ya moto kisiote kitu, basi ajitahidi kutoa sadaka. Ala almusii kadaruhu wa ala almuqtiri kadaruhu, kwa aliyenacho kwa nafasi yake na yule ambaye hanacho kwa kiasi chake vile vile. Lakini pia Mtume sallallahu alayhi wasallam kama siku moja alimwambia Mama Aisha, ya Aisha, ewe Aisha we, istatiri, jistiri, wajhaki minan nari, uso wako kutokana na moto, wala ubishiki tamra, ingawa pale ambapo huna cha kutoa, una kitu kidogo kama upande wa kuku atende, toa hicho. Na Mama Aisha walillahi alhamdu amefanya hivyo na akasababisha pepo kwa mama mmoja, na yeye akiwa ni mtangulizi wa peponi.
Lakini pia Mtume sallallahu alaihi wasallam amehamasisha kutoa sadaka, akasema tasaddaku, toeni sadaka, fa inna sadaqata fakakukumun nar, hakika sadaka ndiyo kikombozi chenu kutokana na moto. Kwa nini? Amesema pia yakunu almar'u fi dhilli sadaqatihi yawman la dhilla illa dhilluhu, siku ya Kiyama mtu atakuwa kwenye kivuli cha sadaka yake. Sasa umetoa nyingi, basi itakustiri vizuri. Ndo sadaka yako, maisha yako ya shilingi 100 msikitini ndo umetoa hapo mwenyewe, unajipapasa papasa, unatoa shilingi 100 kwa kusudia sa ya shilingi 200, na una uwezo wa kutoa shilingi 1000, 2000, 5000, 10,000 na zaidi. Wewe sadaka yako ni ndogo ndogo, wewe haitokwenda kukusaidia kwa sababu kivuli kitakuwa ni kidogo na jua litakupiga kweli kweli. Kwa hiyo hadithi zipo nyingi, lakini tutapunguzia hivyo, lakini ijulikane kwamba wasadakatu na sadaka tutfiul khati'ata, huzima makosa ya mtu, kwa maana hufuta, kama yutfiul ma'u nara, kama vile ambavyo maji yanauzima moto. Wa salatu rajuli fi jawfi llaili, na swala ya usiku na swala ya mtu katikati ya usiku kuanzia saa 6 kwenda na mbele ni mlango wa kheri. Tumefahamiana? Wa salatu rajuli, na swala ya mtu fi jawfi llaili, katikati ya usiku, akaamka huko kuanzia saa 6 na masaa ya mbele akaswali, huu ni mlango wa kheri ambao vile vile utamsababisha yeye kuto kuingia motoni. Thumma tala, kisha Mtume akasoma aya inayosema tatajafa junubuhum anil madaji'i, zimekuwa mbali mbavu zao hao watu wema kutokana na malazi, hawalali sana usiku kucha. Yad'una rabbahum khawfan wa tamaa, wanamuomba Mola wao kwa kumwogopa na kwa matumaini. Wa mimma razaqnahum yunfikun, na kwa vile na baadhi ya tunavyowaruzuki wanatoa sadaka. Akaisoma aya hiyo Mtume mpaka akafika ya'malun, hatta balagha ya'malun, mpaka akafika ya'malun, kwamba imeendelea fala ta'lamu nafsun ma ukhfiya lahum jazaan, fala ta'lamu nafsun ma ukhfiya lahum min qurrati ayun, ndio. Alafu jazaan bima kanu yamalun, ndo alipofika hapo. Thumma qala, baada ya hapo kisha Mtume akasema tena, ala ukhbiruka birasi al-amri, unaonaje nikwambie wewe juu ya kichwa cha mambo yote haya niliyokutajia ya kheri kheri, kichwa chake ni nini? Uhai wake ni nini? Ala ukhbiruka, je nikwambie wewe birasi al-amri, kwa kichwa cha jambo hili la kheri nililokuambia, nikakutajia milango mbalimbali, wa amudihi, na nguzo yake, wa dhirwati sanamihi, na kilele cha nundu yake, kwamba kule kileleni kabisa. Dhirwa ni sehemu ya juu ya kitu, ndo dhirwa, juu mwisho kule, kama mti kule dhirwa ndo nini, juu kule ndo huitwa dhirwa, kileleni. Tumefahamiana, ni fumbo la juu ndo dhirwa. Ala ukhbiruka, je nikwambie wewe birasi la amri, kwa kichwa cha jambo hili la kheri unalouliza, wa amudihi, na nguzo yake, wa dhirwati sanamihi, na kilele cha nundu yake. Nundu ni sehemu ya juu katika mgongo wa ngamia, hata nyuma yake ni laini tamu, ina mafuta yasiyo yale ya kudhuru, ndio inaitwa sanam. Sanam ni nundu. Tumefahamiana. Nundu hii yani ile sehemu iliyoinuka katika mgongo wa ngamia ndio inaitwa sanamu, na dhirwa ni juu mwisho ya kitu. Wa dhirwati sanamihi, na kilele cha nundu yake. Qultu bala, Muadhi katulia akasema ndiyo nabii ya Rasulullah. Qala, akasema Mtume, rasul amri alislam, kichwa cha jambo hili unaloulizia la milango, kichwa cha jambo hili unaloulizia kwamba likuingize peponi na likuweke mbali kutokana na moto, alislamu, kwanza Uislamu, uwe Muislamu Si ukaa kafiri ukategemea ndo utaingia peponi, kama mtu, kama hadithi ya uongo, hadithi ya watu wasioswali. Sijui alikuweko Masanja, alikuwa mkulima, mtu huyo ilikuwa haswali, ni kafiri, lakini hutoa muhogo mwingi kuwapa Waislamu mwezi wa Ramadhani. Kwa hiyo Masanja huyo siku aliyokufa watu wanaingia wakamkoshe, wanasikia sauti tu zinamkosha, wanasubiri janaeza, wakaliona hilo uongo mtupu. Masanja ndo nani? Wapi imepokelewa hadithi hiyo? Ni hadithi ya vigogoni tu ya tariku salati, hatimeni siyeswali, yawezekana ndo nikangia peponi hata siku moja. Sasa kichwa cha jambo hili unalolitaka we Muadhi likuingize peponi, likuweke mbali na moto, alislamu, Uislamu. Usije ukategemea unafanya hayo si Muislamu, ukategemea una kitu, huna kitu. Wakadimna ila ma amilu min amalin, siku ya Kiyama tutayaendea yale walioyafanya makafiri katika amali njema, fajalnahu habaan manthura, tutayafanya kama vumbi tu lenye kupeperuka, kutawanyika. Waamuduhu, na nguzo yake, as-salatu, ni swala. Kama huswali, toa sadaka upindukie. Tumefahamiana eh? Kama huna swala, kinachotarajiwa ni kwenda motoni, kwa sababu Mtume sallallahu alayhi wasallam amesema kwamba awalu ma yuhasabu bihi al-abdu yawma al-qiyamati salatuhu, amali ya mwanzo itakayohesabiwa katika amali za mwanadamu siku ya Kiyama ni swala yake. Fa in wujidat tamma, ikikutikana imetimilia, kubilati wasairu amalihi, amali zake zote tena zitakubalika. Wa in wujidat naqisa, itakapokuwa ni pungufu, huyu mtu ndo fakad khaba wa khasir, yule imekutikana swala yake iko vizuri, fakad aflaha wa anjaha, kwa riwaya mbalimbali zilizosihi. Sasa fa idha intakasa min faridatihi shay'un, kitakapopunguka mtu yule aliyekuwa akiswali akifanya mali njema katika faradhi zake kitu, Mungu atasema kwa huruma zake, undhuru hal li abdi min tatawwin, hebu muangalieni mja wangu huyu anazo amali ya mali nyingine za suna, fatukammala man takasa min alfaridha, ili pakamilishwe palipopunguka katika faradhi. Thumma liyakuna sairu amalihi ala dhalika, kisha amali zake zote zilizobakia ziwe kama hivyo. Ikipunguka hija iangaliwe suna zake, ikipunguka swala ziangaliwe suna zake, imepunguka saumu iangaliwe suna zake. Unaonaje? Mtu ameswali anakwenda kupimwa swala yake, inakwenda kuchekiwa, na ikiwa mbovu, basi Mungu kwanza atapitisha rehema zake kabla ya kumhukumu huyo mtu kwenda motoni, pengine zitamsaidia saidia. Unaonaje wewe usiyeswali kabisa, mpaka useme pengine wewe usiyeswali ndo utakwenda peponi? Mbona husemi wewe uliyelala juu pengine ndo utakayeamka una samaki asubuhi ukauza? Mbona hilo huamini? Unakwenda baharini na Mungu kaahidi riziki utapata. Sasa kwa nini uweke imani ati kwa bahati mbaya wewe usiyeswali ndo uende peponi hata siku moja? Sasa Anaambiwa Muadhi, wa amuduhu swala, na nguzo yake Uislamu ni swala, kwa maana salatu imaduddin, swala ndiyo nguzo ya dini. Tumefahamiana? Swala, nafasi ya swala kwenye Uislamu wa mtu ni nafasi ya kichwa kwenye. Usipokuwa na kichwa utarajii kupona, moja kwa moja utaitwa maiti. Lakini inawezekana ukaishi mkono huna, mguu mmoja huna, yote miwili imekatwa, lakini bado hujaitwa maiti na unaweza kuishi. Sasa na swala ikosekanapo kwenye amali za mtu, basi huyo kuna utata, hal huwa muslimun am kafiru, je, ni muislamu au kafiri? Tumefahamiana. Nawe muislamu, lakini atakayekuwa na mashaka makubwa siku ya Kiyama atashtakiwa na Mungu. Wadhiru watu sanamihi, na kilele cha nundu yake, kwamba mtu amefikia pazuri katika kuitafuta pepo. Aljihadu ni kupigana jihadi, au kama hapahitaji kupigana, kufanya juhudi katika dini. Tumefahamiana eh? Hilo ni kichwa, nini kilele cha faida juu ya faida amali za mtu, ikiwemo jihadu fi sabilillah, kupigana jihadi katika njia ya Mungu, kwa maana ya kufanya juhudi katika dini ya Mungu. Mwisho, thumma qala, kisha akasema Mtume kumwambia Muadhi, ala ukhbiruka, unaonaje nikwambie wewe, bimilaki dhalika kullihi, kwa umiliki wa hayo yote, kwamba utakuwa umeyamiliki, kwamba kheri zote hizo zitaingia kwenye umiliki huo. Ala ukhbiruka bimilaki dhalika kullihi, je, nikwambie wewe juu ya umiliki wa hayo yote, kwamba atakuwa ameingia kwenye kapu hiyo. Fakultu, nikasema mimi kama ni Muadhi, bala, ndiyo, niambie. Apokuja ala alaisa, jawabu yake ya ithbati ni bala, sio naam. Bala ya Rasulullah, ndiyo ya mjumbe wa Mwenyezi Mungu. Mtume fa akhadha bilisanihi, akakamata ulimi wake Mtume. Fa akhadha bilisanihi, akakamata ulimi wake Mtume sallallahu alaihi wasallam. Faqala, baada ya kukamata akauachia. Faqala, na akasema, thakilatka ummuka, akukose wewe mamako. Tumeruka eh? Wakala, na akasema Mtume sallallahu alayhi wasallama, kufa alaika hadha, jizuie wewe na huu ulimi. Kultu, nikasema mimi, ya nabii Allah, ewe mjumbe wa Mwenyezi Mungu, wa inna lamuakhadhuna, hivyo sisi tutateswa siku ya Kiyama, bima natakallamu bihi, kwa yale tunayoyasema. Naona ananiambia niuzuie ulimi na mdogo tu hivi, kumbe una dhambi kubwa. Fakala, akasema Mtume, hakufurahishwa na jibu lile, hakufurahishwa na swali lile la Muadhi. Anamtegemea sahaba wake, anaufahamu mama yake anajinasibu na mtoto wa kiume, kuja kuuliza swali hilo la kike, ati sisi tutateswa siku ya Kiyama kwa yale tuyasemayo. Thakilatka ummuka, akukose mama yako. Neno hili dhahiri linaelekea kama ni maapizi, ni maapizaji, lakini kwa Waarabu hulisema neno hili mtu anapotenda tendo ovyo au neno la ovyo. We Muadhi, nakuona mwanamume mzima, mama yako anajinasibu, nimezaa mtoto wa kiume, nakutegemea, unakuja kustaajabu kwa kusema wa inna lamuakhadhuna bima natakallamu bihi, hata hivyo sisi ya Rasulullah tutakwenda kuteswa kwa yale tuyasemayo. Ama wewe bado. Fakala, akasema Mtume, thakilatka ummuka, akukose mamako. Hii dhahiri ni dua kumwombea mauti ilivyo dhahiri yake, lakini anasema la yuradu wuquuhu, haikusudiwi kwamba ndo Afe. Bal huwa tanbihun min alghafla, bali neno hili Waarabu wanalisema kwa kumzindua mtu kutokana na kughafilika, mawewe hujui, wataajubi lil amri, na kuajabika kwa jambo lile mtu analouliza. Si mahali pake Muadhi astaajabie kuambiwa wewe uzuie ulimi. Wewe mwanamume mzima ninakutegemea, wewe ndio unakuja kuuliza swali hilo. Wa hal yakubu nnasa fi nnari, ni kipi basi kitakachowamimina watu wengi ndani ya moto? Ala wujuhihim, kuangukia kiusouso, yani kuangukia nyuso zao wakaenda chini kiusouso. Au qala, hapa kidogo kasahau Muadhi. Au qala, ule Mtume alisema ala manakhirihim, kwa kuangukia pua pua, illa hasailu alsinatihim, kama sio mavuno ya ndimi zao. Hii hal kuna wakati utaitafsiri kiistifham kwa maana istifham, lakini kuna wakati ni unaitafsiri kwa maana ya ma. Sasa itategemea utatafsiri vipi. Ukisema wa hal yakubu nasa, hakuna kitakachowafudikiza watu, kitakachowamimina watu finnari, ndani ya moto, ala wujuhihim, ya kuangukia nyuso zao, illa hasailu alsinatihim, isipokuwa mavuno ya ndimi zao. Ukisema je, kuna kitu kitakachowaingiza watu ndani ya moto na kuangukia nyuso zao, illa hasailu alsinatihim, kama siyo mavuno ya ndimi zao. Au qala ala manakhirihim, hapa kasahau quality ya lugha aliyotumia Mtume, kasema ala wujuhihim au kasema ala manakhirihim, lakini vimoja wapo ndivyo alivyosema. Tumefahamia na hiyo kala au kala hakusema Mtume, na kuwa shaka rawi, yule mpokezi kati ya shaka juu ya hifadhi yake. Rawahu Tirmidhi, amepokea hadithi hiyo Imamu Tirmidhi, na akasema daraja lake hii hadithi ni hasanun sahih. Sasa leo tutazuia hapa, so kidogo kichwa kinaumauma, kwa hiyo tumeisherehesha kabisa tena kwamba hatuongezei kitu chingine. Kwa hiyo lengo la kuisoma hadithi sio kusikia tu Muadhi kauliza vipi kajibiwa vipi, ujifunze kitu, usiipite hadithi ila iwe umejifunza kitu. Na hadithi hii inakusanya amali njema ambazo humuingiza mtu peponi na zikamweka mbali kutokana na moto. Na hili ni jambo muhimu sana kwa mtu yeyote Muislamu apupie juu ya kuzifanya, kuzijua kwanza na kuzitekeleza amali hizo, kwa sababu min ajli dukhuli aljannati wan najati minan nari, kwa ajili ya kuingia peponi mtu na kuokokana kutokana na moto. Arsalallahu rusula, ndio sababu kwamba Mungu akawapeleka nani? Mitume. Kwa hiyo hapana budi na wewe upupie uingie peponi uokokane kutokana na nini? Moto. Na ndiyo malengo. Wa anzalallahu alkutuba, Mungu akateremsha vitabu. Na ndiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia Muadhi huyo, laqad sa'alta an adhimin, wallahi Muadhi, umeuliza jambo kubwa, sababu ndilo alilopelekewa mitume na watu wengi wamefeli, wamechukua mabaya wakaacha mema, wamekamata njia ya kwenda motoni wakaacha njia ya kuendea peponi. Namwomba Mwenyezi Mungu atuwafikishe juu ya kuyafanyia kazi hayo na mengine, ili tuingie peponi na tuokokane na moto, kwa sababu faman zuhziha anin nari, na yule atakayekingwa na moto, wa udkhila janna, alafu akaingizwa peponi, wakad faz, ama huyo amefaulu, tena kwa maana ya kufaulu. Tumefahamiana? Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin, wassalatu wassalamu ala rasulina Muhammadil Amin. Allahumma rabbana zidna ilman warzuqna fahma.
Wa atina ilman nafi'a wa amalan salihan. Allahumma ij'al jam'ana hadha jam'an marhuma wa tafarruqana min ba'dihi tafarruqan masuma wa la taj'al fina wala ma'ana shaqiyan wala mahruma. Waghfir lana wa liwalidina wa jami'il muslimina wal muslimat al ahya'i minhum wal amwati bi rahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma alif baina qulubina wa aslih dhata bainina wa hadina subul salam. Allahumma rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama. Allahumma antal ghafuru faghfir lana wa antar rahimu farhamna wa antat tawwabu fatub alaina wa antar razzaqu farzuqna wa anta khairur raziqin. Allahumma in kana rizquna fis samai faanzilhu wa in kana fil ardi fa akhrijhu wa in kana fil bahri fa atli'hu wa in kana ba'idan faqarribhu wa in kana asiran fayassirhu wa in kana qalilan fakaththirhu wa in kana haraman fatahhirhu bihawlika ya arhamar rahimin. Allahumma rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Wa sallallahu wa sallama ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Walhamdulillahi rabbil alamin.